Nitaongelea kwa ufupi wasaidizi wa hatima kwa maana ya wanadamu na namna ambavyo walisaidia kibibilia. Amen. Daudi alikuwa nao wasaidizi wa nini? Wa hatima. Kwa ukubwa wote unaoona kwa Daudi na unaosikia maneno yote unaona Daudi ameongelewa, mazuri aliyoyafanya, ukubwa na ujasiri aliokuwa nao, pamoja na ukubwa wote unaosikia, nyuma yake kulikuwa kuna wasaidizi wa hatima. Mambo ya Nyakati wa kwanza 12 mstari wa 22. Nitasoma neno la Mungu linasema hivi: maana siku kwa siku humjia Daudi watu wa kumsaidia. Tayari nakupa picha ya kwamba Mungu kwa kupitia Daudi kuwa ni mtu anayopendeza moyo wake, anafuata Mungu anayoyataka, moja kwa moja akafungua mlango wa watu sahihi kwenda maishani mwake kwa ajili ya kumsaidia. Sijui tunaelewana? Sasa ni Daudi alikuwa nao. Nani? Mheshimiwa Daudi. Kuna Yesu, naye alikuwa na wasaidizi wa hatima. Imagine Yesu alikuletea wokovu, asingeweza kutimiza safari ya wokovu bila kuwepo na wasaidizi wa hatima. Wazazi wake tu walikuwa ni watu wa kwanza kuwa ni wasaidizi wa hatima. Kwa sababu tunategemea kama Yesu angezaliwa chini ya wazazi wasio wazuri, wasio bora, automatic asingekuwa ni mtu bora. Neno la Mungu linasema wale watoto katika njia wapasayo, hata wakikua katika njia hiyo hawezi kuiacha. So automatic ukiangalia makuzi na malezi ya Yesu ni matokeo ya wasaidizi wa hatima, wazazi wake. There is a moment vitu vinatengenezwa ili auawe kwa namna moja au nyingine, lakini Mungu anamtuma malaika, anawashtua wazazi, bwana Mwokozi anataka kufanya nini? Kuuawa. Cha kufanya mkimbizeni Misri. Wanamkimbiza, muda umefika, adui yake ameondoka, anarudi tena malaika, jamani yule mtesi wenu ameshaondolewa, rudini ili mtoto akakua kutimiza kusudi lake duniani. Haleluya. So there is a way. Wazazi pia ni wasaidizi wa hatima. Ukisoma Luka 8:1 mstari wa 3, 1 hadi 3 inasemaje? Nitasoma. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa nini? Wa Mungu. Wale tenashara walikuwa pamoja naye. Mstari wa pili anasema, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya, wagonjwa wakaponywa, nao walikuwa ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wa Herode, na Suzana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia. Kwa Yesu huduma yake kukamilika, kulikuwa kuna wasaidizi nyuma yake. Kwa uwezi ukakwepa safari ya hatima bila wasaidizi wa hatima. Utagundua kwamba kulikuwepo na kina Yusufu Arimathaya. Wao walikuwa ni wanafunzi wa siri tu, walikuwa ni wasirini, wale tunaita nini? Hidden one, wa mafichoni, ambao pindi alipokufa ndio walioshughulika katika kufanya nini? Kumzika. Imagine hadi kuzikwa kwa Yesu. Mitume wengine wote walikula kona, lakini Mungu alikuwa amejisazia nani? Msaidizi wa hatima ambaye ilibidi amzike ili kusudi sasa ndo aende kuzimu ili afufuke sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa you need destined helpers. Kuna mtu alikuwa anaitwa Phoebe kwenye Biblia. Wangapi wanamjua Phoebe? Okay. Kuna mtu alikuwa anaitwa Phoebe, Warumi 16 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema kwamba mpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, mkamsaidie katika neno lolote anaolihitaji kwenu, kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi, akanisaidia na mimi pia. Sijui unaelewana? Huyu alikuwa ni Phoebe. Ukisoma vizuri kuanzia 1. Haleluya. Naye alihitaji wasaidizi wa hatima ili kutimiza kusudi fulani. The same. Ukiwa kama mimi hapa, pia nilikuwa nahitaji msaidizi wa hatima. Mke pia anaitwa ni msaidizi. Sema ukisoma katika Mwanzo anaeleza nitakufanyia msaidizi wa kufanana na manake ni msaidizi. Kuna hatima ambayo lazima uiendee, lakini unahitaji msaidizi.